Kisha kukitokea la kutokea baina ya bwana harusi na bibi harusi, neno walipata hasadi, wa ile harusi yao ilikuwa harusi Mombasa haijafanyika. Yaani nyinyi muudhi Mungu, kisha Mungu hana ndiye kuwatesa ila kwa hasadi. Huu ni ukosefu wa adabu tena. Badala ya kunena ni zile dhambi tulomkosea Mwenyezi Mungu katika jambo la kidini. Alikuwa anataka Mungu akufanyie nini? Mambo yanyoke. Wewe mwende Mungu kinyume na Mungu akunyoshee. Hayawi. Hakuna Mungu huyo. Mzengee mahala kwingine. Lakini ikiwa ni huyu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ukifanya jambo kisawasawa atakavyo yeye, wa allau istaqamu, maana yake ukilingana na yeye atakunyoshea mambo yako. Hii ni mantuki haya, mafhumu yake ukipotoka takupotolea, ukenda kinyume utakula mbati. Kila jambo la harusi likiwa jepesi jepesi, lapendekeza zaidi kwa Mungu, lapendekeza zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yo harusi mtu afanye siku ya kwanza, ati siku ya kwanza kuna hina party, wanaume nao wana hina. Siku ya pili kuna kunyoza, siku ya tatu kuna kukata kucha, siku ya nne salala. Hey, mambo yote haya yani yametokea wapi? Na kila tukicha na tamada henda tu sisi huzuka tu na kufuata tu ayao kutoka magharibi na mashariki, akituetea hili na hili, yallah warahum. Kama yalikuwa haya mambo ni mazuri, kama yalikuwa haya mambo ni muhimu, angefanywa Sayyidatuna Fatima. Yuko binti, yuko msichana, yuko mwanamke astahiki kufanyiwa mambo ambayo kwamba yastahiki ndani ya Uislamu kama binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallah hakuna, wallah hatotokea. Alishindwa Mtume kuyafanya haya? La, lakini hayana umuhimu, bal hayana maana ya maana tele. Lakini walikuwa wapenda kula, hakuna kuambizana ukweli. Watu hawataki kufanya lillahi taala, ila kama ni kualikana chakula. Mtume hakunena ualike fulani na fulani, alinena bisa taamu taamu walima. Kwa nini chakula kibaya kiwe cha walima? Sema yud'a ilaiha alaghniya, hualikwa sana matajiri, wayutraka alfuqara, wakaatwa maskini. Wewe nenda kwenye harusi yoyote uone maskini wafukuzwao. Ilikuwa yatakiwa sisi tukenda mwambie bwana la, hawa ni muhimu, kwa sababu wewe utakwenda, mimi nitakuya harusi yako, wallahi nitakuja kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya kile chakula, wa ila cha kwangu nkizuri kushinda hicho utakachonilisha. Na kila mwenye utu yuaja harusini kwa ajili ya uso wako tu umemwalika, lakini cha kwake akithamini kuliko hicho kilopikwa, haisi hata alokipika nani kimepikwa, hii alopika saizi upika chakula jasho lote ongea ndani ya biriani hiyo. Wewe, biriani hiyo tamu, jasho la mtu ndani, wengine huikuna makwapa hapo hapo kisha kashika mtu mwiko. Lakini yule alokuja mlangoni na hakualikwa hana lilomuilia, ile ni ule wali, mpe yeye, utapata thawabu kwa Mungu kuliko kadi yangu. Lakini la, taambiwa ni harusi gani? Ni mengi ya machokora, mengi ya wateja. Angalia kwa Mungu utaambiwa umewastiri watu na ndaa. Kwa hiyo utakuta harusi nyingi zifanyikavyo si sunnatul anbiya, hazendi kwa mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.